Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni tena katika kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Unakuwa nami Mahmud Zuberi. Katika awamu ya kwanza nitakuwa na wageni wangu wawili, nitakuwa na wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na bahati nzuri walicheza pamoja wakati fulani, Edibilly Jonas Lunyamila, winga machachari sana kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania, na kiungo mshambuliaji Ammy Conrad Ninje. Wote kwa sasa ni walimu hawa. Nianze na mwalimu Ammy Ninje, karibu katika studio za Azam Sports 2.
Asante sana.
Ni mara ya kwanza bila shaka unaingia kwenye jumba kubwa.
Hii ni mara yangu ya kwanza, nashukuru sana.
Karibu sana bwana, sisi ni soka. Edibilly Jonas, karibu sana bwana.
Yeah. Asante sana.
Wewe ushawahi kuja hapa eh?
Mara nyingi tu sana.
Karibu sana kwa mara nyingine tena na tena. Basi katika awamu hii ya kwanza tutaangazia mambo mawili ama matatu. Kwanza ni draw ya michuano ya Afrika ya klabu Afrika, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Upande wa ligi ya mabingwa Tanzania hatuna timu kule, lakini tuna mchezaji Simon Epigodi Msuva anayechezea klabu ya Difaa Hassan El Jadida ya Morocco, na katika kombe la shirikisho tuna klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans imeingia huko. Edibilly Lunyamila yuko hapa kwa ajili ya kujadili naye masuala hayo. Halikadhalika na timu ya taifa ya Tanzania baada ya mechi ya juzi wakifungwa goli 4-1 na Morocco ugenini kule kuelekea mechi ya DRC. Yote hayo Edibilly Lunyamila tutajadili naye kwa kina kabisa. Ammy Ninje yupo kwa ajili ya timu yake ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes, baada ya burudani ya soka nzuri, soka ya kitabuni, soka ya kufundishwa watoto wameonyesha soka nzuri sana kwenye mechi mbili, uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa, wakishinda zote dhidi ya Morocco na Mozambiki. Sasa anaelekea kwenye mchezo dhidi ya DRC kufuzu fainali za AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 20. Ammy Ninje, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana, asante sana.
Naam, vijana wamekuwa na mechi mbili za nyumbani za kujipima nguvu dhidi ya Morocco kwanza na baadaye Mozambiki, na bahati nzuri wamepata matokeo mazuri katika mechi hizi. Kwako wewe hii inakufanya ujisikie vipi kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya DRC tarehe 31 bila shaka?
Kwanza nataka kusema nawashukuru viongozi wa TFF na walimu ambao waliwafundisha vijana kabla hawajakuja kwangu. Nimewakuta vijana wana misingi. Nimekuta vijana wana misingi, vijana wana hamu ya kujifunza na vile vile wana competitive nature katika wao wenyewe as individual. Kwa mimi kama mwalimu nimekuja tu kuwasaidia kwenye pattern za kucheza na kujaribu kutengeneza tunaita core values. Unapokuwa kwenye camp lazima kuna mambo mnayafanya ili mpate ushindi. Sasa kwa hizi mechi mbili tulizocheza kweli tumecheza vizuri, lakini bado tuna upungufu kidogo kwenye final third. Inabidi chances ambazo tunazicreate inabidi tumalizie ili mechi ya Kongo isiwe ngumu kwetu. Sasa target tulioweka ni mechi ya Kongo tuimalizie hapa nyumbani. Tujaribu kucheza kwa kasi, tujaribu kutengeneza chances nyingi na kupata magoli ili tukienda kule tusipate matatizo.
Sawa sawa mwalimu. Hebu mpaka sasa hivi katika muda ambao umekaa na vijana, tulikuwa na kundi kubwa la watu vijana 30.
30 ya bado nao 30.
Na kuelekea kwenye mechi dhidi ya DRC itabidi tayari uwe na vijana angalau 20, 23.
23 kwa wakati tunasafiri. Sasa kwa sababu umepewa group la watu 30, kila siku unakwenda mazoezini, wale ambao unafikiria labda hawatakuwa kwenye group la 23 wanakupa something extra. Sasa kama mimi mwalimu, kazi yangu ni kuwa study group zima. Unaona? Kwa hiyo sitafanya maamuzi ya kuacha sasa hivi, nitakwenda nao mpaka hapo tutaposafiri kwenda Kongo, then nita make decision ya watu 23 kuondoka nao.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa sasa hivi utakachofanya ni kuselect watu wa kuelekea mchezo unaokuja kulingana na matokeo na performance za mechi mbili zilizotangulia.
Kwenye mchezo wa DRC Congo. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Sawa sawa. Katika benchi la ufundi bila shaka una Leopard Taso kama meneja, Juma Mgunda kama kocha msaidizi na Boniface Pawasa kama training, kama ni fitness coach.
Yeah. Juma Mgunda, yeah. Assistant, yeah. Yeah. He's a fitness coach. Yeah, yeah.
Ehe. Na inakuwa vipi kufanya kazi na kuna swala moja tazama umri, umaarufu ni shida. Hata Ulaya tumeona unapokuwa umaarufu wako ni mdogo, umri wako mdogo, ukifanya kazi na watu wenye umaarufu mkubwa na umri mkubwa, pengine kuwa face, kuambia ukweli wakiwa chini yako inakuwa shida. Kwako wewe ikoje?
Hapana, unapokuwa mwalimu kuna principle. Unapokuwa mwalimu age unaiacha nje ya uwanja. Kwa hiyo unapofika pale unafanya kazi. Sasa unafanya kazi na watu wadogo, wakubwa, hao watu wamekuzidi umri. Hiyo ni moja ya kazi ya ualimu. Ukishatoka hapo heshima inakuwepo kwa watu wakubwa. Lakini sio kwa sababu ukiwa mdogo basi ukifika pale mkubwa akisema lolote uende. No, kwenye mpira iende hivyo.
Kwenye mpira ni ethics unazokuwa nazo na vile vile qualification unazokuwa nazo na vitu ambavyo unataka kuvi-apply kwenye ufundishaji wako, kwa sababu kwenye mpira kila siku unasoma, wewe mdogo au mkubwa unasoma kwa wenzio, na hapo mwalimu mzuri ni mwalimu ambaye anaiba material ya mtu mwingine alafu anajifunza, akatumia material kuwafundisha watu wengine.
Ushirikiano katika benchi la ufundi perfect kabisa.
Perfect. Perfect. Yeah.
Naam, mwalimu, tumeona mechi ya kwanza na Morocco tunashinda goli 1-0 kwa penalti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tumekwenda kwenye mechi ya pili tumetoka nyuma tumeshinda goli 2-1, tungeweza kushinda 3-1 kama tungepata penalti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kuna mambo mawili yanaonekana.
Yeah.
Kwanza vijana wana makosa mengi, alafu pili bado maumbo yetu yanakuwa ni madogo ukilinganisha na wachezaji wa timu nyingine.
Yeah. Yeah.
Mbele ya safari hii ikoje?
Mimi nataka kuambia Watanzania, unapoangalia mpira kila siku, unatoka hapa na taifa kuangalia mpira, haikufanyi wewe kuwa mwalimu. Ni sawa sawa unapokwenda sinema kuangalia sinema kila siku, haikufanyi wewe kuwa actor. Kwa hiyo msiwahukumu kwa kuangalia, tuacheni sisi walimu tufanye hiyo kazi, kwa sababu tunajua makosa yapo. Sasa na kazi ya mwalimu ni kuimprove performance ya mchezaji. Kama ungekuwa tayari umekamilika wale, tayari ungekuwa unacheza Ulaya sasa hivi. Sasa kazi yangu mimi najua makosa yako wapi, kwenye wiki naofanya training, kwenye shikijo zangu nitarekebisha vipi ili waendelee. Sasa ukiangalia mechi ya kwanza tumeshinda goli 1, mechi ya pili tumeshinda goli 2, mechi ya tatu inaweza kuwa labda goli 3 au goli 4. Kwa hiyo kuna progression ile kwenye team, unaona. Na tunajaribu vile kupunguza makosa. Ukiangalia sasa hivi hata watu wa nyuma jinsi wanavyocheza, unaona ile back four unaiona kabisa. Kwenye free kick unaona kabisa back six, unaona kabisa kama wanavyofanya Ulaya. Ukiangalia, kwa sababu nimeziangalia mechi zote, nazo DVD nimeshaangalia zaidi ya mara 4 mechi zote zile. Kwa hiyo leo nilikuwa jioni na nataka nipate muda ni analyze ile game na wachezaji wangu. Tuangalie okay, hivi ndio tunavyocheza, wapi tunakosea, ili nao wajione, unaona, ili wajione mechi inayokuja wacheze vipi. Lakini kusema kweli lazima tuseme kwamba vijana tukiwaangalia vizuri watatupeleka mbali.
Sawa sawa.
Yeah.
Awali ulipokuwa unaanza kazi katika timu hii ya Ngorongoro Heroes, kulikuwa kuna zile mwalimu gani mwalimu gani, labda kutokana na matokeo ya challenge, lakini baada ya mechi ya kwanza tukasema tusikilizie.
Yeah. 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 Yeah.
Baada ya mechi ya pili sasa heshima imerudi.
Heshima mnadhani wa Tanzania kwanza tutoke kwenye negativity. Mimi ni mwalimu, mimi nimepata qualification zangu 2007. Katika 2007 sidhani kama kuna Mtanzania yoyote alikuwa na UEFA qualification. Mimi 2007 tayari na qualification za kufundisha mpira. Alafu nimefundisha Hull City, timu ya Premier League. Unaona, acha hii club za nyumbani, mimi nimefundisha kwenye Premier League. Mimi na wachezaji zaidi ya 15 16 sasa hivi wanacheza kwenye Premier League ya Uingereza, wamepita kwenye mikono yangu mimi. Sasa lazima tuamini Watanzania wenzetu. Angekuwa mzungu ungeniheshimu sana. Unaona maana. Okay, nimekuja matokeo ma Kenya yakuwa mazuri, so what? Life goes on. Siwezi kusema ndio kazi ninawafundisha katika miaka 25 mimi mwalimu wa mpira. Sasa lazima tupeane fursa na wakati ili tubadilishe mpira wetu. Tusitegemee mpira wetu wa Tanzania utabadilishwa na mzungu. Mzungu anakuja hapa kuchukua hela tu. Atachukua hela ataondoka. Mimi nimekuja hapa tu na philosophy. Mimi nimetengeneza philosophy ya mpira. Unaona? Na hii philosophy ya mpira inaanza kuonekana kwenye uwanjani, lakini tayari nishatengeneza philosophy. Sasa jaribuni kuheshimu Watanzania wenzenu ambao wanakuja wamesoma mpira katika international arena, mpe wapeni nafasi. Lakini Tanzania wote negative. Ukifanya kosa mwalimu gani? Mtu ajui qualification zako, ajui umepitia wapi, umetokea wapi, lakini rahisi sana kulaumu. Sasa tuache hiyo. Tuangalie hawa watu walioingia kwenye mpira wana hamu ya kusaidia nchi yetu, tutoke hapa tuende mbele kwenye mpira. Lakini tusiwe na akifanya kosa tu, huyu hafai, atolewe. Atatolewa huyu, kesho mwingine huyu hafai, atolewe. Hatutafika. Kwanza mpira hatujui. Lazima tujifunze. Sisi hapo tunasema oh, tuna skills. Skills peke yake sasa hivi haitoshi. Skills without efforts huwezi kufanikiwa kwenye mpira wa kimataifa. Unaona? Na naweza nikasema hata kakaangu Lunyamila alivyokwenda Ujerumani, unaona mpira tofauti na mpira wa Tanzania. Unaona bwana. Kwa hiyo lazima kwanza tukubali kwamba sisi mpira hatujui. Ukikubali hilo then unaweka room ya kujifunza. Ukiweka room ya kujifunza ndio watoto wetu watatoka. Lakini bila hivyo lazima tujue kabisa kwamba kwenye mpira bado tuko level yetu chini sana. Kwa hiyo tukubali kujifunza.
Asante sana. Nitarejea kwako kwa ajili ya kuzungumza kuhusu timu ya taifa, Taifa Stars, kama mchezaji wa zamani, kama kocha.
Yeah. Sawa. Sawa. Bila shaka.
Niende kwa Edibily Jonas. Edibily, karibu tena kwenye studio za Azam Sports 2.
Asante sana.
Naam. Umesikia draw ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika kwamba imeipeleka mchujo wa kuwania kucheza hatua makundi kombe la shirikisho, imeipeleka Yanga katika mchezo dhidi ya timu ya Wolaita Dicha ya Ethiopia.
Nimesikia.
Uzoefu wako na hizi timu za Ethiopia unaipa nafasi gani Yanga? Hii Yanga hii ya sasa, maana Yanga si jina, Yanga ni timu hii akina Juma Mahadhi, akina Ibrahimu Wajibu, si Yanga akina Akida Makunda na Lunyamila hii.
Nadhani ratiba tumeiona. Kitu cha muhimu Yanga ni kujiandaa. Kujiandaa kwa sababu japokuwa muda ni mchache, lakini kwanza nimefurahi kwamba angalau kidogo tumepangiwa na Waethiopia, angalau mpira wao tunaujua kidogo, kwa sababu angalau timu ya taifa wao inakuja na wenyewe tumeshacheza nao sana. Kwa hiyo nikija kwa Yanga, kwa sababu mwaka 98 tumeshacheza na Kofi wale. Tuenda kule kwao tukatoka 2-2, hapa tukaja tukafunga 6-1. Sasa ni timu ambazo kwanza kwenye position zinaweza sana kutuzidi sana, lazima tukiri hilo. Lakini Yanga kama watataka kuweza qualify lazima wasiweze kuwaiga mchezo wao, kwa sababu Ethiopia ni watu ambao wanapenda sana kuchezea mpira na kulingana na maumbo yao kwanza ni madogo. Kwa hiyo kama tutaweza kuwaiga watatusumbua. Yanga
Falsafa.
falsafa yao mara nyingi wewe mwenyewe unajua tulivyokuwa tunacheza. Mara nyingi huwa wanapiga pembeni watu kukimbia. Kama mwalimu atabadilika watu wawapeleke mbio mwanzo mwisho, au labda hata dakika 15 mwanzo waanze kupresi sana, waende chini ya press tena, nadhani hapa tunaweza kuwafunga. Lakini kama tutawaiga jinsi wanavyocheza, hata hapa nyumbani watatusumbua.
Kwa ujumla Edibily, Yanga ya sasa unaionaje?
Yanga sasa hivi kwa tukiri kwamba kuna mapungufu mengi. Kwanza majeruhi ni wengi, Sasa na kulingana na Yanga usajili wao unakumbuka ulivyokuwa, ulikuwa ni kama wa kuungaunga kutokana na hali halisi ya uchumi klabu iliyopitia. Sasa lakini nachoweza kuongelea kwamba wamepata mwalimu ambaye nadhani anaenda na mazingira, na umeona mechi nyingi anacheza kulingana na wachezaji alionao. So umeona kama hata mechi ya mwanzo ambao wametolewa na Lola ya Botswana, kutoka mechi ya kwanza hapa walicheza ovyo sana na watu wakajua kwamba kule wataweza kwenda kufunga, lakini uliona jinsi alivyo pattern alivyobadilisha na kule watu wamepigana.
Botswana.
Sasa mechi ya kwanza kilichoangusha ni kutokupigana, yani kwamba anapigania timu na taifa kwa ujumla. Ndio maana umeona kule waenda kupigana wametoa draw. Na maana kama wangepata result nzuri hapa leo tusingekuwa tunaongea mengine.
Sawa, Edibily, mwaka 98 wakati mnaitoa kofi ya Ethiopia kwa jumla ya magoli 8-3, kwa maana ya sare ya 2-2 kule na ushindi wa 6-1 hapa. Mlicheza na timu ambayo ilitoka kuitoa El Ahly ya Misri. Na baada ya sare ya 2-2 kule katika mchezo wa marudiano, Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu, akiwa uwanjani, mlitanguliwa kwa goli la mapema.
Dakika ya pili tu.
Najaribu kukupa picha hizi timu za Ethiopia ambazo kama hii ilivyo ya sasa. Hii timu ya sasa inakutana na Yanga ikitoka kuitoa Zamalek ya Misri. Kila timu ilishinda goli 2-1 kwake, wakaenda wakamalizia kwenye penalty shootout, na hawa Delight walianzia ugenini. Ni timu za aina gani hizi
Ndio maana
zina uwezo wa kuzitoa timu ambazo ni tishio kwa timu za Tanzania lakini zikakwama hapa?
kwanza la kwanza Ethiopia ambacho wamejaliwa, hata tukiangalia Waarabu ni timu ambazo zinamiliki sana mpira. Unajua hata Ninje mwalimu hapa atanisaidia kwamba mnapokuwa mnamiliki sana mpira, ina maana timu pinzani inakuwa ina safa, haipati mpira ile, sio? Na mkiwa mnachezea mpira sana ni rahisi sana kuweza kutengeneza nafasi, na kama mchezaji upati mpira lazima mtachoka. Sasa Ethiopia silaha yao sana ni kukaa na mpira. Ni kukaa na mpira ndio silaha yao. Ndio maana nikasema kwamba Yanga kama watataka kuwatoa, na uzuri tunaanzia hapa nyumbani. Kwa lazima tupate result za hapa nyumbani kwamba nadhani leo naongea, nadhani itakuwa tarehe 7. Wote tutakuwa mashahidi, tutaenda taifa tutaona.
Tarehe 7, tarehe 7 mwezi wa 4, wiki ijayo tu.
Tarehe 7. Kwa hiyo ni timu ambayo za Ethiopia asili zake ni zinamiliki sana mpira. Sasa ukiangalia Waarabu na Ethiopia hawatofautiani sana mpira. Kwa hiyo ndio maana hata zikikutana huwa ni shughuli sana, kwa sababu huwa hawaogopi kucheza hata kwenye sita yao wanaanza. Sasa ndio maana mechi zao asilimia kubwa huwa wanawatoa sana Waarabu.
Na ndio maana hata mwaka 98 ilitokea hivyo. Misri Real alikuwa pale akapigwa moja, kule wakashinda moja, ikaenda penalty wakashinda tena. Na ndio maana umeona hata sisi tulivyoanza tuenda kwao, mechi ilikuwa ngumu sana. Tulitangulia kuwafunga, Mohamed Hussein alifunga, lakini baadaye walituzidi sana kutokana na hali ya hewa ya kule kwanza. Kwanza hicho ni kitu ambacho hata Yanga na nadhani Nsajigwa mimi nitaongea naye niweze kumpa dondoo kidogo kwamba mnapoenda kule hali ya hewa huwa kule ni iko usawa bahari iko juu sana. Sasa ni sehemu ambayo huwa ni ngumu sana kupata matokeo. Sasa kwa sababu tunaanzia nyumbani, lazima waweze kupigana, waweze kupata matokeo, watoke hapa wasiruhusu goli, tuweze kupata magoli mengi. Nadhani kule mechi itakuwa ni ngumu sana.
Sawa sawa. Edibily, tumezungumza kuhusu hizi matokeo mazuri kwa Yanga dhidi ya timu za Ethiopia, lakini mwaka 2011 Yanga ikiwa chini ya kocha Sam Timbe Mganda huyu ilitoka mapumziko ikiwa imefungwa goli 4-0 na timu ya Dedebit ya Ethiopia pia. Kipindi cha pili baada ya matusi ya mashabiki na nini, uwanja kuchafuka, alhamdulillah Yanga wakarudisha yale magoli 4, wakapata sare ya 4-4. Kitu cha ajabu kabisa kwa kutokea katika mechi za nyumbani kwa Yanga. Na mchezo wa marudiano Yanga wakaenda wakafunga goli 2-0, wakatoa timu ambayo haikutarajiwa kabisa, Dedebit ya Ethiopia. Na hii ndio ilikuwa mechi ya mwisho ya Yanga kukutana na timu za Ethiopia. Hili nalo unalizungumziaje kuelekea mchezo ujao?
Na ndio maana hata ile mechi mimi nilikuwepo. Ndio maana nimesema kwamba mechi ile kama uliangalia kipindi cha kwanza Yanga waliamua kuwaiga na wale jamaa walikuwa wanaweza kutoka kwenye goli lao mpaka wanafunga goli. Ilikuwa ni magoli ya ajabu sana. Lakini angalia kipindi cha pili baada ya kuingia Yanga walianza kupitia pembeni, wakaanza kupress, yote yakarudi. Sasa ndio maana nimeongelea hivyo kwamba na uzoefu wao tumeshacheza kule national team, tumeshaenda tumeshacheza nao hapa. Kwa hiyo ni wakati kile tuko na akina Kayuni, akaja Clovis yule Mbrazil ya Oliveira, tumeshacheza nao hapa tukawafunga, lakini kwenda kule ni kule hali ya hewa ni mbaya sana, kwa sababu unaweza kukimbia hapa kifua kinajaa.
Oliveira.
Kwa hiyo ndio maana nasema Ethiopia watakapokuja lazima Yanga waweze kuapply mpira wao, asili ya Yanga kwamba lazima tuende kwa pembeni, tuende tupress kwa nguvu ili tuweze kupata matokeo. Lakini kama tutawaiga, na kwa sababu ni uwanja mzuri, uzuri timu ambayo inaweka mpira chini haina ugenini, kwa sababu taifa inajulikana, timu yote inaweza kuja ikashinda kulingana na hali halisi ilivyo. Tumeona Rollers walivyokuja, walikuwa wanapiga mpira kwa mfano kama goli la pili. Sasa Yanga kama ataruhusu mambo yale, na Ethiopia wale ni mara mbili yao.
Sawa sawa.
Sasa tutegemee ni mechi ambayo
Edibily, tukiachana na kombe la shirikisho na Yanga kwa ujumla, bila shaka umetupa faida nzuri sana wa faida nzuri watazamaji wetu kuhusu Yanga na timu za Ethiopia na kwa ujumla Yanga kuelekea kwenye mchezo huo. Mwalimu, nipe maoni yako kidogo kuhusu hii draw ya Confederation Cup. Yanga anakwenda kukutana na timu ya Ethiopia inaitwa Wolaita Dicha. Hii timu imetoka kuitoa Zamalek ya Misri.
Mimi nadhani kila mechi tusifanye dharau nchi na timu inatoka nchi gani. Huu ni mpira, unaona. Ukiangalia Cape Verde sasa hivi wapo kwenye mpira duniani, wako mbali sana. Tusifanye dharau, mechi yoyote ni mechi muhimu. Sasa kama Edibily alivyosema hapa, Yanga inabidi waimalize mechi hapa. Kwa sababu Ethiopia wanacheza mpira, wanacheza total football, wanapasiana na kasi. Unaona. Sasa wakifanya vizuri hapa, then watakuwa na chance ya kuendelea kwenye group. Kwa lazima mechi yao imalizie Dar es Salaam.
Sawa, kabla tujaenda kwenye timu ya taifa tutazame hili. Timu ya Difaa Hassan El Jadidi ya Morocco imepangwa kundi B katika ligi ya mabingwa Afrika pamoja na MC Alger na ES Setif za Algeria na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jadidi imeingia kwenye hatua ya makundi baada ya kuitoa AS Vita ya DRC Congo pia kwa magoli 3-2. Simon Msuva mdogo wako akifunga goli pekee katika ushindi wa 1-0 pale Morocco. Mechi ya marudiano wakatoa sare ya 2-2. Msuva anafikisha magoli 4 kwenye michuano hii baada ya kufunga hat-trick kwenye mechi ya kwanza akitoa timu ya magharibi mwa Afrika. Sasa wanakwenda kwenye kundi ambalo lina timu hizi mbili za Algeria, MC Alger, ES Setif na Mazembe. Ipi nafasi ya Msuva na Jadidi kwa ujumla kwa Edibily?
nadhani nafasi ipo kwa sababu asilimia kubwa ni timu zote za ukanda ule, kutoka kidogo Mazembe, lakini
Kaskazini mwa Afrika kutoka kidogo kuna Mazembe ndio huku kwetu kanda Afrika Kati.
kwa hiyo utaona ni jinsi gani kwamba zile nchi ziko karibu, na nadhani ni Waarabu wanajuana.
Wanajuana kweli kweli.
Kwa hiyo kwa Msuva nampa nafasi kwa sababu tuangalia jinsi ana determination, umeona anajituma.
Na umeona hata national team juzi japokuwa tumefungwa, lakini unamuona kabisa ni mchezaji ambaye ametoka sehemu anaelekea sehemu fulani. Sasa ni kumwombea tu kwamba asipate majeraha ili aweze kutuwakilisha, kwa sababu kwenye makundi nadhani tutakuwa tunamuona.
Kwa ujumla Edibilly, umecheza michuano hii ya ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi mwaka 98, lakini umecheza michuano ya Afrika karibu kila mwaka katika miaka ambayo umecheza mpira hapa Tanzania, isipokuwa tu ukiwa na klabu ya Shinyanga Shooting. Ulipokuwa Yanga umecheza mashindano haya, Malindi umecheza haya mashindano, kwa una uzoefu mkubwa, na Simba pia umecheza tena hadi hatua ya makundi. Nadhani unaweza kuwa mchezaji pekee wa Tanzania kucheza hatua ya makundi na klabu mbili tofauti. Mwaka 2003 ulicheza makundi pia.
Yeah. Nilicheza.
Ehe. Hebu tuambie uzoefu wako na unavyoyaona haya makundi, ukiondoa kundi hilo B ambalo lina timu za MC Alger, Setif Mazembe na Jadidi, lakini kuna kundi A ambalo linaundwa na timu za Al Ahly ya Misri, Township Rollers ya Botswana, KCC ya Uganda na Esperance ya Tunisia. Kundi C kuna timu za AS Togo, Mamelodi Sundowns, mabingwa watetezi Wydad Casablanca na Horoya ya Guinea. Kundi D kuna Zesco ya Zambia, Primeiro de Agosto ya Angola, Etoile du Sahel ya Tunisia na Mbabane Swallows ya Swaziland.
Ya, mimi nadhani magrupu, unajua timu ambazo zinapofikia kwenye stage hiyo magrupu ujue ni timu nzuri. Utaona hata hapa Tanzania alivyokuja, japokuwa alikuwa hajashiriki hata mara moja, lakini uliona jinsi gani walivyokuja kucheza na Yanga. Kuona kabisa ni timu ambayo imejipanga, Kwa hiyo mpaka inafika pale nadhani haijabahatisha. Sasa ukiangalia timu zingine kama Mazembe ni timu ambayo imezoea, Hapa katikati kidogo iliyumba ya Raja Casablanca tumeshacheza nao wale.
Kuna mabingwa watetezi Wydad Casablanca.
Ukienda kwao ni timu ambazo kwanza zisipocheza mashindano yale, sidhani kama zinakuwa katika ziko comfortable. Ni timu ambazo kila mwaka lazima zipiganie kwenda kwenye mashindano yale. Ndio maana umeona kwamba asilimia kubwa za timu za Waarabu yale mashindano ni kama ya kwao. Sasa tutegemee kwamba haya magrupu na mashindano ya champion yatakuwa mazuri sana.
Sawa sawa. Kwenye timu ya taifa, Mwalimu Ammy Ninje, najua unajua Watanzania hawapendi kufungwa.
Sio Tanzania tu, mtoto anaopenda mpira.
Sehemu zote.
Mimi huko ninakoishi Uingereza watu hawapendi kufungwa, lakini ndio mpira. Mpira ukifungwa na yeah.
Tumefungwa 4-1. Baada ya kufungwa 4-1, timu inakuja kucheza kwenye mechi nyingine na DRC Jumatatu. Wasiopenda kufungwa dunia nzima wapo, lakini Watanzania wamezidi mno kutokupenda kufungwa.
Tujiulize kwa nini tunafungwa kwanza. Hilo tujiulize tunafungwa vipi? Unaona? Sasa mimi nimeangalia ile mechi, lakini mimi nadhani matayarisho hayakuwa mazuri kabla ya kwenda kwenye ile mechi. Alafu mimi na believe kwamba siku zote mnazosafiri kama national team lazima muende pamoja, msiende bunches. Huyu kaenda peke yake, huyu kaenda peke yake. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo inabidi tuvirekebishe ili tupate matokeo chanya. Sasa basi tusiwahukumu kwa mechi ile, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu. Algeria sio timu ndogo, timu kubwa duniani.
Nyepesi.
Sasa ukiangalia 15-20 minutes tulikuwa tunacheza vizuri tu kwenye defensive, tulikuwa hatuna mpira, timu naona shape yake ilikuwa nzuri tu. Ila sasa tulikuwa hatuwezi ukipata mpira kutoka kwenda kushambulia, unaona, kwa sababu wenzetu wanachofanya ambao nyumbani hatufanyi.
Tupeleke wapi?
Wale wamefanya tunaita analyzing players. Kuna head of recruitment kwenye Algeria national team. Yeye anachofanya anaangalia wachezaji wa national team wa Tanzania. Statistics zao wiki mbili, wiki tatu wamecheza mechi ngapi? Unaona, wanaziangalia hizo zote. Unaona, sasa ukiangalia midfielder zetu wote wawili hawakucheza kwa muda. Kwa hiyo wanajua hiyo. Kwa hiyo ndio maana pressing zao zote zilikuwa zinaanzia wapi?
Katika.
Katikati pale, kwa sababu wanajua kwamba Emidi na Mudathir hawajacheza mechi nyingi za ligi. Wao wanajua hiyo kwa sababu wako very good kwenye statistics. Unaona? Na wakajua kabisa weapon ya Tanzania ni Msuva. Ndio maana wakasema huyu tutamwangusha, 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 tukimuua yule basi hakuna mashambulizi. Unaona bwana. Kwa hiyo wanafanya hivyo, sisi nyumbani hatufanyi, lakini ndio planning kwenda kwenye matches. Unaangalia strength ya timu unayocheza nayo, unajipanga vipi ili uweze kuwaumiza. Sasa kwa mimi naambia Watanzania wenzangu tusikate tamaa. Unaona, kwa sababu mechi kama zile ndio tunataka vipimo. Tulikuwa tunagombana kila siku, tunataka mechi kubwa, tunataka mechi kubwa, tunataka mechi kubwa. Tumepata Algeria, tumejifunza. Sasa tusupport team katika mechi ya Kongo ili tupate matokeo chanya. Tusiwahukumu wachezaji na makocha kwa sababu ya mechi ile. Na tusiwe negative, maana sisi kila tunapotokea tabia baya Tunakuwa negative, tuwe na mipango. Kwa nini tumekosea ili mechi inayokuja tuwe na matokeo chanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Edibilly Jonas Lunyamila, wa Tanzania tumesema hawapendi kufungwa. Tulikuwa tunatoa mechi za watu ambao ni wasawa yetu, timu za Botswana, timu za Lesotho, tukicheza friend mechi hapa, watu wakaanza kulalamika, bwana hizo mechi gani? Mara ya mwisho timu imekwenda kucheza Benin.
Benini
Pia wakasema hata hao bwana wepesi. Sasa TFF imechukua hatua zaidi, imetafuta mechi mbili ngumu kweli kweli. Kina Cedric Bakambu muda huu wanaweza wakafika hapa wakati wowote baada ya kutoka Morocco kukula 4-1 za Riyad Mahrez.
wanakuja. Yeah.
Nini maoni yako, nini mtazamo wako? Stars inahitaji mechi za aina gani kujijenga? Mechi hizi ama mechi zetu za tunacheza watu hawazitaki?
Nadhani Watanzania lazima kama alivyosema kocha Ninje tubadilike, kwa sababu unajua unapopata kucheza mechi kama Algeria au Misri, hizi ndio mechi nzuri kwamba utajua sasa mimi makosa yangu yako wapi, kwa sababu ukiangalia mechi ya juzi wale Algeria walikuwa na press sana. Sasa je, timu yetu ilikuwa inahimili ile pressure?
Pressure.
Ndio pale kitu ambacho kilituangusha. Tulikuwa tunaweza kuzuia vizuri mwanzo mpaka tunasawazisha, lakini baadaye tunapopata mpira tunaupeleka wapi? Ilikuwa dakika moja umeshapotea. Sasa wenzetu walikuwa wanatupress sana. Sasa ndio maana hizo mechi ni nzuri. Sasa kwa sababu utaona tena na mechi ya Kongo inakuja. Ni mechi ambazo kwa kweli lazima Tanzania tukubali kwamba hizi ndio vipimo vizuri, kwamba hutegemei kwamba utacheza na timu ndogo kwa mashindano makubwa au kisha qualify utaenda kucheza na timu kubwa. Sasa huu ndio mwanzo mzuri.
Sawa sawa, Edibilly Jonas Lunyamila. Tarehe 31 kutakuwa na mchezo kati ya timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kabla ya hapo, tarehe 27 Jumatatu, timu ya taifa wakubwa ya Tanzania itawakaribisha DRC ya wakubwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mechi hizi mbili zinafuatana na kama tulivyozungumza hapa na mwalimu Ammy Ninje na mwalimu mwenzake Edibilly Jonas Lunyamila, wote hawa wachezaji zamani wa timu ya taifa ya Tanzania ama wachezaji zamani wa kimataifa kwa kifupi ni hivyo, wanaomba wa Tanzania wawe upande wa timu zao na wajitokeze kwa wingi kwenye mechi hizo mbili zinazokuja ili kuwasapoti vijana wao. Nilikuwa na Edibilly Jonas Lunyamila na Ammy Ninje katika nusu saa ya kwanza ya Sports AM. Kufikia hapo tutakwenda mapumziko kidogo, tukirudi tutakwenda kwenye awamu ya pili ambayo ni Naam, tumerejea katika Sports AM kwa mara nyingine tena. Hii ni Sports AM maalum ya Vitasa kuelekea usiku wa Vitasa Aprili 6, siku ambayo kutakuwa mapambano kadha ya ngumi za kulipwa. Pambano la kwanza likiwa ni kati ya bondia Mfaume Mfaume na Habibu Pengo. Hili ni pambano la kuwania ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati raundi 10. Pambano lingine ni kati ya Dullah Mbabe na Benson Mwakyembe. Mfaume Mfaume na Habibu Pengo watapigana katika uzito wa mido, na Dullah Mbabe na Benson Mwakyembe wanapigana katika uzito wa light heavy raundi 8. Pambano lingine ni kati ya mbunge wa Rorya Mada Maugo na Kanda Kabongo, uzito wa super mido. Ili kwao itakuwa pambano la marudio baada ya awali Mada Maugo kushinda kwa knockout raundi ya 3. Pambano lingine itakuwa ni kati ya Francis Miayusho na Laurent Jafet, uzito wa super feather raundi 8. Lingine Bangaiza Suleiman na Kizota Musini, uzito wa bantam raundi 8. Cosmas Cheka na Mastiki raundi 8, uzito wa light. Kadhalika kutakuwa mapambano mengine ya utangulizi kama mawili ama matatu hivi baadaye. Tutakuwa naye promoter James Msangi na Ustadhi Yassin Abdallah kuzungumza zaidi kuhusu mapambano mengine haya ya ngumi. Kwa sasa niwakaribishe Habib Pengo, mkono wa kulia huku. Vua kofia kidogo. Naam, sasa watu wanamuona Habibu Pengo halisi akiwa amepatana na kocha wake anaitwa Haji Ramadhani. Hawa ni kocha Haji Ramadhani na bondia wake Habib Pengo ni vijana kutoka Magomeni Mapipa katika gym ya Gabi, maeneo ya Welcome pale. Hawa wanakuja kwa ajili ya mpambano dhidi ya Mfaume Mfaume, si ndio? Naam, nianze na mwalimu. Kijana yuko tayari kuuvaa moto wa Mfaume Mfaume?
Kama mwalimu nasema tuko tayari kupambana naye Mfaume Mfaume.
Kwa maana
Atapambana naye yeye peke yake Habibu, sio wewe. Yeye huyu yuko tayari kuuvaa moto wa Mfaume Mfaume.
sawa, yupo tayari kumvaa Mfaume Mfaume kwa sababu tumetrain,
Lakini Mfaume Mfaume mnamjua vizuri.
namjua
Moto wake si mnaujua.
ana moto kihivyo, ila Habibu ndo ana moto zaidi kushinda Mfaume kwa sababu Habibu ni professional boxing, sio jana wala juzi, ameanza kupigana muda mrefu na vile vile mzoefu, na ana mechi nyingi ngumu alizocheza toka amacha huko, na alishakuwa bingwa under 17, umeona, chini ya umri wa miaka 17. Kwa maana hiyo sina wasiwasi na boksa wangu kwamba yeye Mfaume Mfaume ndo ajipange kukabiliana na Habibu Pengo, lakini mimi sina wasiwasi na boksa wangu kumkabili Mfaume Mfaume.
Habibu, watu wanasema sana bwana kama Mfaume tishio na nini, watu wanasema mimi unasema watu wa nguvu tunaona yule Mfaume yule balaa yule. Wewe unasemaje kuhusu Mfaume?
Yaani ujue bwana kiongozi, hayo maneno tu watu wanaongea hata katika kanga yapo wenyewe wanasema. Mimi niko naomba sana Mungu, niko naomba sana Mungu ili niweze kukutana na Mfaume Mfaume. Nashukuru Mungu hadi yangu kaipokea na sasa tumekutana. Kwa hiyo mimi niko naomba tu wapenzi washabiki wa wapi wasikose siku kwa siku kuja kuangalia Habibu Pengo nitachomfanya vibaya Mfaume Mfaume, na hakikisha Mfaume kwangu hawezi kutoka. Hawezi kutoka, yani afanye vyovyote vile kwangu hawezi kutoka siku kwa siku tarehe 4 mwezi wa 4 tarehe 6 hawezi kutoka, na hakikisha. Kwa hiyo naomba mashabiki wapenzi wote wasikose kuja kuangalia Habibu Pengo navyomfanya Mfaume Mfaume vibaya.
Katika raundi 8 wewe unampa katika raundi pambano ni raundi 10 eh? Raundi 10 unampa raundi ngapi? Ama
Siwezi kusema nitampiga raundi ya ngapi. Unajua hizi ngumu, siwezi kusema nitampiga raundi ya ngapi. Sema nahakikisha raundi 10 haziwezi kufika, hawezi kumaliza raundi 10. Siwezi kusema nitakuja kumpiga raundi ya ngapi. Raundi yote itaangukia ndo hapo hapo ndo mwisho. Siwezi kusema nitakuja kumpiga raundi ya ngapi. Sema nahakikisha raundi 10 hawezi kumaliza. Kwa
haijawahi kutokea hata kwenye gym labda kwenye ngumi za ridhaa ama kwenye kupambana na Mfaume kabla ya tarehe 6
ishaye kutokea. Unajua nishaye kucheza naye Bagamoyo Kiwangwa, nikampiga kio raundi ya 4 kipindi tupo gym kwa gym.
gym contest?
Gym contest, gym kwa gym nikopo nampa, unajua ukakamavu. Nikampiga kio raundi ya 4 akaacha Bagamoyo Kiwangwa.
Mwaka gani ilikuwa hiyo? Mwaka gani ilikuwa?
Hiyo ilikopo elfu mbili kama na 17 hivi.
2007.
2007.
Maana 17 ndio mwaka jana tu 2007.
Na saba, na saba, na saba.
Miaka mingi imepita. Sasa hivi Mfaume amekuiva, amekuwa bondia wa kimataifa.
Mimi sijamuona kukuiva wote, mimi namuona wa kawaida sana. Mimi namuona wa kawaida sana. Mimi sijamuona kubadilika.
Unafikiri kwa nini watu wengine wameogopa sana Mfaume?
Hamna mtu anamuogopa, sema yeye mwenyewe tu anajitia. Unajua mimi mwenyewe nishamuomba sana, alikuwa anachomoa chomoa sana kucheza na mimi. Unajua sema Mungu kakubali dua, kasikiliza dua langu na hii hapa imekubalika. Na sasa nataka nionyeshe ulimwengu wa ngumi kwamba kuna mabondia wapo wametulia tu, kuongea ongea hawawezi.
Sasa bwana Habibu, siku zote mtu anakukimbia kimbia, anakukimbia kimbia, na maana huyo muoga. Lakini sasa hivi kakubali. Wewe ujiulizi amekubali nini?
Siwezi nikajiuliza kwa sababu tunajua bwana sisi jinsi tulivyo, labda yeye mwenyewe ataanza kaenda kuchungulia kwa mganga wake, kaambiwa huyo fresh tu. Unajua maana hata ana
Sio kama mazoezi amemwambia sasa uko tayari. Wewe kwa nini unakimbilia kwenye mganga? Au wewe ndo zako nini?
mimi sina hivyo. Yeye manake mtu wa kuchinja sana mbuzi akiwa na mechi ngumu. Kwa mechi yangu mimi mwenyewe kachinja sana mbuzi. Unajua sema
Sasa hiyo mbuzi unachinja ndo begi unapiga ama
sana chinja mbuzi makafara mwenyewe anajidai makafara yake. Hiyo hatusemaje sema.
haya bwana. Kwa kuwa Mfaume hayupo hapa sasa hivi, hizi shutuma hawezi akazijibu, labda kama atatokea baadaye atazijibu. Tuzungumzie maandalizi yako kwa ujumla. Umekuwa kambini kwa muda gani kuelekea kwenye hili pambano?
Maandalizi yangu namshukuru Mungu, kocha wangu nipo na kocha wangu Waji kanifanyisha mazoezi ya kutosha sana. Yaani hapa sasa hivi niko fiti kama chuma. Yaani naombea mechi iwe hata leo. Tumalize ubishi, niko fiti kama chuma, naombea hata mechi iwe hata sasa hivi yani. Tumalize ubishi ili tujuane mshindi nani, alopigwa nani. Kwa hiyo nahakikisha ulimwengu wa ngumi na nipo hapa katika Azam TV, niko fiti vibaya kama chuma. Kwa hiyo naomba walimwengu wa ngumi wasikose siku kwa siku tarehe 4 mwezi wa 4 tarehe 6 wasikose tarehe Aprili 6 wasikose, Aprili 6 wasikose Sheikh Ram kuja kuangalia Habibu Pengo anavyoonyesha maajabu na kuweza kumpiga Mfaume Mfaume.
Tarehe 6 mwezi wa 4, au sema tu Aprili 6. Aprili 6. Mwalimu, upande wako?
Ndio. Upande wangu mimi nipo vizuri, Maandalizi yangu ya kutosha kwa ajili ya kumkabili Mfaume Mfaume, na sina tabu kwa hilo kwa sababu mimi ni mchezaji wa mechi.
Bwana, kuna message katuma hapa Mfaume, anasema yeye kutokana na sababu ziko nje ya uwezo wake amechelewa kufika, lakini anasema tabia hii message, tabia ya kuchinja mbuzi ni ya kwako wewe, na nasikia ulikula nako mpaka ukachinja mbuzi. Hii message sio mimi. Bwana wewe mbuzi ule, kumbe wewe ndo mchinja mbuzi mkubwa wewe.
Hata siku moja. Hata siku moja.
Babu mbuzi hao, sisi tunataka kulia supu, je mnachinja tu mnamwaga damu.
Hata siku moja mimi kitendo hiko sijawahi kufanya. Mimi naiamini mikono yangu.
Sawa, sawa. Baada ya kuzungumza bondia Habib Pengo na mwalimu wake Haji Ramadhani, tutakwenda kwenye mapumziko, tutarudi mabondia wengine kuelekea usiku wa vitasa Aprili 6, uwanja wa Kinesi pale Shekilango au Urafiki Dar es Salaam, patawaka moto kwa mapambano kali ya ngumi za kulipwa, likiwemo pambano kati ya Mada Maugo na Kanda Kabongo, pambano kati ya Dullah Mbabe na Benson Mwakyembe. Mimi siku hiyo sikosekani. Twende kwenye mapumziko, Ali Mkongwe. Naam, tumerudi tena na mabondia wengine katika usiku wa vitasa Aprili 6 kutakuwa kwa mapambano yasiyopungua 8 ya ngumi za kulipwa. Kama nilivyokuambia, main card itakuwa kati ya Mfaume Mfaume na Habib Pengo, wazee wa kuchinja mbuzi hawa. Raundi 10, ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Inaitwa hakuna kulemba. Weka jiwe niweke tofali mpaka mtu akae. Pambano lingine kwa ni kati ya Dullah Mbabe na Benson Mwakyembe, raundi 8, uzito wakati mwepesi unaitwa light heavy. Pambano lingine itakuwa ni kati ya Mada Maugo mbunge wa Rorya na Kanda Kabongo, super middle hiyo, raundi 8 pia. Pambano lingine kati ya Francis Meyusho na Laurent Jafet, raundi 8 pia, uzito wa super feather. Pambano lingine ni kati ya Cosmas Cheka na Mastiki, raundi 8 pia, uzito wa light. Pambano lingine kati ya Bangaiza Suleiman na Kizota Musin, uzito wa fly. Bila shaka hii ni fly, nikimwangalia tu huyu we fly. Uongo mwanangu? Ndo Mashali Junior.
Yeah.
Uongo?
Yes.
Mbona dread sizioni? Rest in peace Mashali, mmoja kati ya bondia bora kuwahi kutokea Tanzania.
Mpango nipo.
Mwenyezi Mungu akupumzishe kwa amani huko ulipo bwana. Maisha yako ya kidunia ni siri yako na Mungu wako, sisi tunakuombea upumzike kwa amani. Sasa basi nikukaribisha katika studio za Azam Sports 2. Hapa panaitwa Azam Sports 2.
Ndio.
Rudia.
Azam Sports 2.
Sport hiyo nyingine hapa sports. Hiyo hapo.
Sports. Yeah.
Geuza shingo nyuma angalia. Sports. Sema sports, Sports 2.
Yeah.
Bwana wewe ndo wanasema Mashali Junior.
Selemani Bangaiza Simba anaitwa.
Unaita Simba.
Yeah.
Simama kidogo basi angalau onyeshe mikato yako ile. Angalau na kidogo hapo hapo ulipo tu kidogo tu mikato yako watu tuone kama tarehe 6.
Mimi naomba waje tarehe 6 mwezi wa 4 2018. Maana swala hawezi kutamba kwenye mbuga ya Simba.
Swala?
Swala hawezi kutamba kwenye mbuga ya Simba hata siku moja.
Sawa bwana. Uko na Maneno Abdallah, huyu ndo mwalimu wako. Maneno, mambo vipi?
Babu kubwa.
Maneno yenyewe unayo au maneno jina tu?
Ya. Maneno yapo.
Kijana kuliko kwenye pambano hilo, pambano dhidi ya mtu anaitwa Kizota. Unamjua Kizota Musini?
Namfahamu sana mtoto. Namfahamu sana.
Boksa mmoja matata sana.
Kwa kawaida wana maajabu sana.
Kwa kawaida mapambano yake upigana umeshayafuatilia.
Ya.
Kuna siku shaona amepigwa hata pambano moja.
Ana fight tano tu box ile alizocheza, hana mechi nyingi huyo.
Katika hizo tano ashapigwa hata moja.
Hajapigwa hata moja.
Hivi kweli kuwapiga watu watano ni jambo jepesi?
Jambo jepesi hilo kwenye ngumi inawezekana.
Du, huyu kawapiga watu wangapi?
Kapiga tu 12 huyo.
12.
Ya.
Na yeye kapigwa mara ngapi?
Kapigwa mara mbili tu.
Du.
Yaani hapa kapigwa mara moja na South Africa kapoteza fight moja.
Hapa alipigwa na nani?
Mtoto mmoja wa damu ya haya.
Sasa mtu mmoja anasema mtoto afu kampiga afu ndo akapiga nyana na Kizota kweli jamani. Nyinyi mna masiara, nyinyi mnajua nyinyi.
Ngumi sina mambo matatu.
Yaani wewe mwenyewe unasema mtoto mmoja akampiga huyu. Sasa yeye akapiga na Kizota.
Na kipindi hicho ndo anaanza boxing.
Unajua huu utani mnajua nyinyi.
Kipindi hicho ndo anachipukia, sio kama sasa hivi alivyo.
Unaonaje tumwambie promoter alifute ile pambano?
Ali?
Alifute ile pambano.
Hapana. Tushafanya sana mazoezi haya.
Anaweza huyu?
Amalize yule mtoto Musini yule, yule mtoto mdogo sana.
Bwana, hebu ongea wewe mwenyewe.
Mimi kuongeaga sana siwezi, maana kazi zangu zinajulikanaga. Kuongea sana siwezi. Tarehe 6 mwezi wa 4 2018. Maana Muhsin Kizota waje kujiandaa kuja kumuokota.
Du.
Yeah.
Yaani mtu afu mtu aokotwe.
Yeah, yani amini. Sasa huyu anasema yeye atangazi unyonge. Sema mimi najua katangaza.
Hebu asije kama unaongea maneno yako kwa sababu yeye mwenyewe hayupo, kachelewa kufika hapa, akitokea unakimbia. Na humu ndani wewe kukimbilia humu mwenyewe hakuna huko.
Yeye mwenyewe anajua kabisa anacheza na moto, yeye mwenyewe anaelewa kabisa, fika anaelewa kabisa.
Moto mwenyewe ndo huo wewe. Nimeyasema huyo kaja. Bwana karibu kiti hapo.
Ya.
Bwana trainer, hebu mpe nafasi huyo hapo. Ehe, kaa hapo. Bwana Musini, Kizota. Kwanza kwa nini Kizota?
Da, Kizota cha kwanza ni jina langu la ukoo na pia ni aliwatan, yani maarufu sana.
Ngoja kwanza. Huyo Kizota umenikumbusha mbali sana kwenye mambo ya mpira wa miguu. Kuna mtu alikuwa Said Nasoro Yusuf Mwamba Kizota.
Ndio.
Fundi wa mpira wa miguu amefariki. Miaka mingi imepita sasa hivi.
Ndio.
Da, Mungu amrehemu. Sasa Kizota na kwenye ngumi, Kizota nyingine unajua ni ukumbi ule wa Dodoma kule. Wewe Kizota yako jina kabisa lipo kwenye ukoo wenu ama la utani tu uliitwa?
Lipo kabisa asilia. Kwa jina naitwa Musini Hashim Kizota wa Songea.
Mwenyeji wa wapi wewe? Songea. Haya bwana Musini Kizota. Huyu hapo unamjua
Namjua.
vizuri.
Namjua vizuri.
Ana masiala, unajua huyu jamaa ana masiala huyo.
Namjua vizuri tu.
Huyo jamaa anawagonga watu vibaya vibaya, unajua? Shapigana ngumi mpaka South Africa huko.
Ya, nalijua hilo. Ya, nalijua.
Unajua eh? Kapigana mpaka South Africa huko. Kwa watu wenye kupigana ngumi kweli. Wewe moto utauweza?
Yaani cha kwanza ni kitu cha kumshukuru Mungu sana mpaka kufika hapa. Na pia namshukuru sana promoter kwa kunipa nafasi hii. Na pia nataka nionyeshe umma yani kwamba kweli hamna bondia katika light fly zaidi yangu. Tafanya kitu kibaya sana. Tafanya kitu kibaya. Naamini kwenye raundi 8.
Yeye ashasema wewe utaokotwa. Yeye ashasema wakati unaingia anasema wewe utaokotwa. Unajua kuokotwa?
Ni kweli hao ni maneno yake.
Kuokota maana yake lazima kwanza udondoke, afu upotee ndo watu waseme da ndo unabeba watu.
Kweli.
Sasa utamfanya kitu kibaya gani wakati yeye kisema?
Ni kweli hao maneno yake ndo kama alivyoongea kwamba nitaokotwa. Lakini naamini siku ya tarehe 6 mwezi wa 4.
Hebu kwanza muangalie mwenzako usoni, muangalie. Unaona hiyo sura ilivyokuwa imebeba hasira nyingi.
Ya.
Unasemaje? Unaona huo moto si hata Simba huyo. Mashali juu. Unajua mtu Mashali huyo? Unajua?
Nalijua.
Eh? Unajua Mashali witu tu hivi hivi, unajua?
Ya.
Sasa wewe unasemaje utampiga mtu hivyo?
Yaani kwanza mimi kuhusu huyu Selemani Bangaiza, yaani sina kwanza hata hofu naye. Kutokana namjua vizuri, na yeye mwenyewe ananijua mimi vizuri nipo vipi. Na ananijua mimi ni nani kwake. Kwa hiyo ndo maana sina wasi. Na pia katika pambano hili mimi naamini promoter aje mwenyewe aje kuongea. Sijachukua hata 100. Kwa niaba tu mimi nicheze naye tu. Nicheze naye nimuonyeshe kwamba mimi nani.
Sawa bwana. Mimi naona mnapoelekea nyinyi huko kubaya. Maana yake huyu kainama tu aongei. Bora mtu aseme, asije kainuka na light bure. Hebu kwanza ondokeni hapa. Tutakuwa na mapumziko kundi, tutakuja mabondia wengine tena. Usiku wa vitasa tarehe 6 mwezi wa 4 utakuwa ni moto. Mada Maugo anarudiana na Kanda Kabongo, na Kanda Kabongo asema yeye ni mwingine. Twende kwenye break. Naam, tumerejea tena kwa mara nyingine kwenye Sports AM maalum kuelekea usiku wa vitasa Aprili 6 uwanja wa Kinesi Shekilango pale jijini Dar es Salaam. Yale ndio maeneo ya ngumi yale, kwa sababu unaposema Kinesi pale jirani pale ndio kuna klabu ya Urafiki, marehemu mzee Umbayomba na maboksa wake nini, wakati huo ngumi zinapigwa kweli Dar es Salaam. Yale ndio maeneo ya ngumi yale, kwa sababu ukienda kule Tandale kule watu wanafanya kazi mbili tu, wabebe mizigo sokoni wakapigane ngumi, usiku roba za mbao. Yale ndio maeneo ya ngumi. Ngumi haipigwi Mikocheni bwana. Ngumi unapeleka Mikocheni Oysterbay. Nyinyi promoter mnatukosiaga sana. Kuna kipindi nimeweka ngumi Kim sasa ni club huko huko. Yale maeneo ya ngumi ya Keko kule kwetu kule. Umeona bwana.
Sasa
Karibu J Msangi, karibu Yassin Abdallah Ustaz.
Nashukuru sana.
Mimi nianze na promoter J Msangi.
Ndio.
Usiku wa vitasa.
Kabisa.
Mimi nimeshazoea, neno nimelisikia sasa, nimezoea namsikia Kichaka ndugu yetu. Usiku wa vitasa kila mtu sana anajua vitasa. Kwa nini usiku wa vitasa? Nini usiku wa vitasa?
Vizuri sana. Nafikiri kwamba kama unavyozungumza hilo neno lenyewe vitasa. Tunapozungumzia vitasa wengi wanajua kwamba vitasa ni ndonga.
Ndio.
Zinavyogusa zile unakula vitasa. Kwa hiyo ndio maana tumeita usiku wa vitasa, kwamba siku hiyo itakuwa vitasa kweli, kwamba vipaji juu ya vipaji Na kwamba tumeweza kuweka mabondia ambao wenye highest talent. Ukiangalia kwamba hao mabondia hawajachukuliwa tu kiolela olela. Tumeangalia kwamba the crispy wa Tanzania waangalie mchezo wa ngumi Tanzania ni namba 2 baada ya soka. Sasa je, na ndio mchezo ambao umetupa thamani kubwa nje, na ndio mchezo ambao umetupa medali kuliko mchezo mwingine wote. Kwa hiyo una heshima yake. Watanzania wengi wanashindwa kuelewa mabondia hao wanapokwenda nje ya nchi, wanaona wamecheza. Sasa hivi tunataka kuonyesha kwamba waone sasa zile talent. Ndio maana tukasema kwamba itakuwa ni usiku wa vitasa, hakuna kushikana siku hiyo.
Sawa, Jay Msangi promoter, mabondia wale ambao wanapigana pambano ambalo tuseme lina uzito mzito, lina mashiko makubwa, Dullah Mbabe na Benson Mwakyembe, hatukubahatika kuwa nao hapa.
Yes.
Sababu ni zipi?
Sawa kabisa. Dullah Mbabe na Benson Mwakyembe, Ashwa Benson Mwakyembe alikuwepo hapa kwa muda mrefu, na kwamba alitoka kwa sababu kambi yake anaifanyia hapa, lakini vile vile anaifanyia Songea, na juzi tu amesafiri kwenda Songea, anarudi tena Jumatano hapa kumalizia nguo yake ya mazoezi. Kwa hiyo tukaona kwamba tukiweza kumleta Dullah Mbabe peke yake, Benson asipokuwepo atakuwa uneonevu. Kwa hiyo tukaona tumpe nafasi kidogo
Kwa kuwa siku bado tunazo, bila shaka siku zijazo tutakuwa naye huko.
kabisa.
Lakini pambano linafanyika kwenye uwanja wa Kinesi. Huu ni uwanja wa mpira.
Ndio.
Tumezoea mara nyingi ngumi za pigwa kwenye kumbi kama Diamond, kwenye kumbi kama PTA labda, kidogo kidogo kule ule ukumbi wa Mbagala ule, na sehemu nyingine nyingine. Safari hii Kinesi, kwa nini Kinesi?
Asante sana. Kwanza swali lako zuri, alafu pili mwenyewe ulishalijibu mwanzoni ukiangalia kwamba ngumi nchini Tanzania kwamba chimbuko lake ni wapi. Sasa tunataka turudishe ngumi kule kwenye chimbuko lake. Tulikuwa tunapeleka Diamond Jubilee. Diamond Jubilee kiingilio lake na 50, kiingilio cha chini shilingi 50,000. Wale wadau wenyewe wa mchezo wa ngumi walikuwa wapate nafasi. Kwa hiyo tukasema hapana, tuangalie nako, tuangalie na wale au mabondia wana mashabiki wao wanashindwa kufika pale, tufanye nini? Tukaona kwamba tupeleke pambano hili lifanyike Kinesi, lakini sivyo hivyo tu vile kama uzungumza kwamba Kinesi pale ndiko chimbuko la ngumi za kulipwa au ngumi za ridhaa miaka hiyo. Ukiangalia pale Urafiki kulikuwa kuna gym kubwa ambayo ilikuwa inaitwa walikuwa wanaita kitivo cha Ndonga cha Urafiki kipindi kile cha kina Chukuduso dansa dansa long time.
Kitengo cha ndoa.
Kwa hiyo unakuta yes, sasa mambo yale yalikuwa yametokea pale pale, ndio kwenye chimbuko lenyewe.
Chini ya mwenyewe mzee ambao.
Lakini kubwa lile vile vile, mimi mwenyewe nimecheza ngumi na kitivo cha Ndonga Urafiki ndiko ni kuanzia ngumi kipindi cha kina Chukuduso. Mimi nimezaliwa Urafiki kwenye zile fleti. Kwa hiyo ukiangalia kwamba tunarudisha ngumi nyumbani. Kwa hiyo kuna historia yake kubwa sana, lakini kubwa zaidi kwamba kuwapa nafasi sasa mashabiki wa ngumi ambao huku sasa waweze kufika pale. Kwanza ukiangalia logistic ni sehemu ya karibu, ukiwa Kijitonyama, ukiwa Sinza, ukiwa unatokea maeneo, yani ni rahisi kufika sehemu ile. Lakini kubwa ambayo tumeweza kulifurahia baada ya Azam kuliangalia hili lote, wakasema kwamba kwa mfano ukipeleka Diamond ni ukumbi mdogo, watu wachache, tupeleke sasa pale tupa transform pawe kama Wimbledon alipofight kipindi kile cha kina Anthony Joshua, umeona na Klitschko, walipeleka kwenye uwanja mkubwa. Kwa hiyo nafikiri ndio tunapeleka siku hiyo hii.
Asante, asante James Msangi. Sasa nihamie kidogo kwenye idara ya ufundi. Yassin Abdallah Ustaz. Mambo vipi brother?
Kwanza mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja kwamba mchezo wa ngumi ni kama huduma yoyote ya maji, umeme, chochote kile, lazima kiwafikie wananchi popote pale walipo. Kwa hiyo ile wazo kwamba kwa nini Kinesi, kwa nini Diamond, ondoa hiyo, kwa sababu ni mchezo ambao watu wote wanataka kuuona, sio special event kama mpira wa miguu ambao umewekwa sehemu moja tutemeke, lakini sisi tunaweza tukapeleka ngumi Kinesi, tukapeleka ngumi Kinondoni, na tunataka kutengeneza mashabiki. Unajua mashabiki wanatengenezwa. Tumefungia mchezo wa ngumi vyumbani kwa miaka mingi sana, lakini promoter Jay Msangi amebuni kwamba sasa mchezo uwekwe hadharani ili tuweze kucreate mashabiki wapya. Kwa maana hiyo naweza nikasema tu kwamba mabondia wote ambao wanacheza katika mchezo huu wana sifa kamili. Kanda Kabongo nina uhakika pambano lake na Mada Maugo, ndio maana nimelivalia miwani nawaonea haya, kwa sababu lazima mmoja akae tena vibaya. Dullah Mbabe namvalia miwani kwa sababu anapambana na mtu mbaya mbaya mno ambaye ameshakimbiwa na watu wengi na ameshampiga kalama Nyilawila. Kwa hiyo nataka kusema kitu kimoja, Benson Mwakyembe anawakilisha kanda nyanda za juu kusini.
Kusini.
Ni bondia sio wa kumbeza, anatakiwa amrespect Benson Mwakyembe even by 10%. Asimbeze kama anavyosema siku zote kwamba anakwenda tambwaga. It's not, yani sio rahisi kama anavyofikiria. Kwa nataka kusema tu mabondia wote hawa ni mapambano mabaya. Nikija kwa Bibu Pengo na Mfaume Mfaume mimi siwezi kuongea kwa sababu naona kabisa kwamba Manzese yote haiwezi kukaa Bikizee yoyote ndani, itabidi waweke walinzi kwa sababu naamini kabisa pambano hili litakuwa zaidi ya Thomas Mashali na bondia Francis Cheka, ambalo wabibi wote Bikizee wa Tandale walikuja kule. Kwa hiyo lina ladha yake pambano kwa sababu la ubingwa Afrika Mashariki na Kati, alafu linakutanisha watu wawili ambao walikuwa katika gym moja. Nikikumbuka kitu kimoja, Bernard Hopkins na Oscar De La Hoya wakati walitaka kupigana katika ile pambano lao, Floyd Mayweather Senior baba yao ndo alikuwa kocha wao, akasema kuanzia sasa hivi siwataki, katafuteni makocha wenu. Oscar De La Hoya akaenda kwa Floyd Roach na by then Bernard Hopkins akatafuta bondia wake. End of the day wakapigana, akapigwa Oscar De La Hoya raundi ya 9.
Naam, kidogo timu inakuja hiyo. Unaona vijana wanakuja wanakuja.
Naona wote wana njaa.
Mbunge wa Rorya, kocha hapo.
Wote hawa wana njaa ya ushindi. Wote hawa wana njaa ya ushindi. Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba mimi ndio naongea hapa kama bosi wao katika ngumi. Nachotaka kuwaambia wa vijana, waambie mashabiki wao wawe tayari kupokea matokeo ya aina yoyote. Naomba hilo lieleweke. Wawe tayari kupokea matokeo ya aina yoyote, kwa sababu kuna kupigwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Wasije na matokeo mifukoni, kwa sababu kuna kitu kimoja wanafanya siku hizi, wanabeti ile kubeti kusikokuwa halali. Sasa kiona bondia wanapigwa wanafanya fujo. Si hatutaki. Tunataka watu hao wapigane, waheshimiane.
Na ningependa ustazi tuzungumzie kwenye idara hiyo ya masuala ya usalama. Kwanza pale ringi itakaa wapi siku ya Kinesi? Kwenye ule uwanja wa Kinesi, ringi itakaa upande gani?
Utakuja utaona mwenyewe. Hatuwezi kuongea sasa hivi. Plani ya Msangi ni kinyonga. Unaweza kutegemea hivi kesho kikafanyika hiki. Lakini yeye ametaka kuweka ule uwanja katika hadhi juu kabisa kimataifa. Kwa ndio tunataka kuongea kitu kimoja, ni kwamba hali ya usalama mpaka juzi kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni amepokea barua rasmi ya kuomba ulinzi na tutapata ulinzi wa uhakika sana. Lakini hatutarajii wala ifikie mwisho sasa kwamba Watanzania wenyewe katika kupenda kwao michezo tuone kwamba michezo ni amani, michezo sio fujo. Kwa maana hiyo mimi naamini kabisa kwamba wote hao wanatosheleza kushibisha njaa za wana Dar es Salaam katika mchezo wa masumbwi siku ya Kinesi.
Sawa, nashukuru sana ustazi, muda umetupa mkono. Television hii ina ratiba nyingine na vipindi vingine vinafuatia. Naam, hiyo ni timu ya mabondia kati ya mabondia wengi watakaopigana siku ya Aprili 6 ukumbi wa Kinesi. Niseme tu ndugu mtazamaji kwamba kama uko hapa Dar es Salaam usikose Kinesi tarehe 6. Kuanzia saa ngapi?
Milango itafunguliwa kuanzia saa 9 kamili na kwamba pambano la kwanza litaanza saa 11:30. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba saa 11 watu wao wameshafika pale, lakini vile vile nataka kuhakikishia Watanzania siku hiyo pale Kinesi tutakuwa tumepa transform, kutakuwa kuna taa za kutosha na ulinzi wa kutosha. Njoo wewe na familia yako, lakini kiingilio ni shilingi 6,000 tu.
Asante sana. James Msangi anakuambia njoo wewe na familia yako. Mimi Mahmud Zuberi ulikuwa nami katika saa 1:30 ama dakika 90 za Sports AM. Kufikia hapo nasema sina budi kurudisha kila kitu na kukuaga kuondoka hapa nikisema vitasa oye. Yaani ni vita vita vita.